Ni wakazi wa jimbo la Wisconsin wakianza maisha mapya ya kuondokana na marufuku ya kubakia nyumbani baada ya hukumu ya mahakama ya jimbo hilo, hukumu ambayo Rais Donald Trump amepongeza kwa kusema watu wanataka kurejea katika maisha yao ya kawaida. Lakini kumekuwa na mkanganyiko kwa baadhi ya viongozi katika miji kama vile Milwaukee na Appleton pamoja na kaunti za Dane, Brown na Kenosha wameendelea na amri ya kubakia nyumbani. Hii ina maana kwamba kwa mujibu wa sheria za miji, baadhi ya biashara hazitafunguliwa hadi tarehe 26 mwezi huu, lakini zile zilizo katika kaunti jirani zitafunguliwa mara moja. Na huko Australia, migahawa na maduka kwa sasa vinaweza kufunguliwa, lakini kwa maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu. Na nchini Uingereza, uchunguzi unaonyesha kuwa mtu mmoja katika kila watu 400 ameambukizwa virusi vya corona. Na katika nchi za Baltic za Latvia, Lithuania na Estonia zimeanzisha ukanda huru wa mpaka wa kusafiri kwa raia wao katika nchi hizo. Nayo Japan imeondoa hali ya tahadhari katika mikoa 39 ya nchi hiyo baada ya maambukizo mapya kupungua kwa kiasi kikubwa. Maambukizo ya virusi vya corona yakifikia zaidi ya watu milioni 4.5, zaidi ya watu milioni 1.5 wamepona, huku watu 300,000 wakiripotiwa kufa duniani kote.